On the body of Benard Cheruiyot, a 33-year-old man who died while in police cell at Keringet Police Station in Nakuru County, has revealed that Cheruiyot was beaten to death. Mike Chalo has more.
A postmortem conducted at Olenguruone mortuary by pathologist Titus Ngulungu revealed that nearly every part of Benard Cheruiyot's body showed signs of severe beating and torture. According to the pathologist, the injuries were consistent with assault and not self-inflicted harm, as earlier alleged. Additionally, his hands and legs bore marks indicating he had been tied up.
Amefura kichwa, alafu mwili yote kwa mikono, kwa mgongo, kwa matako na lower lips. Alafu wakati nimeangalia huko chini kama alikuwa amefungwa na kitu kama panga, no, kama kamba. Alafu wakati nimefungua kichwa nimekuta brain imeumia vibaya, ambaye tunaitanga contusion.
Cheruiyot, 33 years of age, was arrested on March 27th and detained at Keringet Police Station in Kuresoi South Sub-County. His family was informed of his death 2 days later on March 29th.
Saa zile tulifika huko Keringet walituambia bwana yako ako huko hospitali. Tulifika huko hospitali, bwana yangu alikuwa amekufa.
Inaonekana alipigwa sana kichwa, ilikuwa na severe injuries.
Activists and the family are now calling on the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to arrest the officers who were on duty the night of the incident as the probe continues.
Kufanywa uchunguzi, isiwe hata hawa pengine ambao wanastakiwa ati ndio walimpiga, iwe ni cover up.
Nataka uchunguzi ifanywe haraka haraka nijue nini iliua bwana yangu huko Keringet.
Mike Chalo, TV47.